Tunahitaji serikali iweze kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya uajiri na mafunzo kwa walimu. Uajiri na mafunzo kwa walimu. Tunatambua kwamba kila mitaala inapobadilika, ili walimu watekeleze kwa ufanisi, ni lazima wapatiwe mafunzo ya kutosha. Sasa kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania TET, kwenye taarifa yake ya mwezi Novemba mwaka jana ilionyesha kwamba waliandaa kutoa mafunzo kwa walimu 4,900 wa shule za msingi, 4,900 wa shule za msingi. Sasa kutoka kwenye mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Iringa 1,800, mkoa wa Mwanza 2,100 na Dar es Salaam pamoja na Pwani 1,100. Lakini tunafikiri kwamba kwenye nchi ambayo ina walimu takriban 200,000, maana ukiangalia takwimu za BEST za mwaka 2002 zinaonyesha kwamba tunao walimu takriban wa shule za msingi 197,000. Ukiwa train walimu 4,900 tu, tunaona kwamba itachukua muda mrefu kwa walimu wengi kufahamu au kuongeza uelewa wao wa sera mpya na mitaala mipya ili kwamba waweze kutekeleza kwa ufanisi. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni vyema serikali ikaangalia namna ya kutenga bajeti ya kutosha kuwapa mafunzo walimu wa kutosha ili kwamba utekelezaji wa mitaala mipya uweze kuwa na ufanisi. Ni wazi kwamba utekelezaji wenye ufanisi wa mtaala mpya hasa katika mkondo wa amali unategemea sana matumizi ya teknolojia na vifaa vinavyotokana na teknolojia. Na kwa kuwa mtaala huu ni chombo cha kulipeleka taifa hili kuelekea dira tunayoitaka ya maendeleo ya 2050, ni lazima mipango ya utekelezaji wa mtaala huu ionyeshe au mtaala mpya ionyeshe kuchagiza matumizi ya teknolojia kuanzia ngazi za chini. Haki Elimu inashauri yafuatayo kwa serikali yetu. La kwanza, tunahitaji kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari ili kuziandaa katika utoaji wa elimu kwa kutumia au kwa njia ya kiteknolojia. Tunafikiri kwamba ni muhimu serikali kutenga bajeti ya ununuzi wa vifaa. Kwa mfano, kwa takwimu za mwaka 2022, shule tulikuwa na kompyuta 30,000 Tanzania nzima na kompyuta mpakato 10,000. Sasa ukiangalia idadi ya wanafunzi ambao tunao zaidi ya milioni 2.6, tunaona kwa kweli vifaa hivi ni vichache sana kuwafanya wanafunzi wajifunze kwa ufanisi. Kwa hiyo tunaona hilo ni eneo ambalo serikali inapaswa kulitilia mkazo.
Na kwa sasa, kwa miaka mitatu iliyopita uwekezaji umekuwa kati ya asilimia 13 mpaka 14, haijapanda kutoka hapo. Na ndio maana sasa mkurugenzi ameleta hoja ya ule mpango wa elimu wa maendeleo ya elimu ESDP, kwa sababu ukiusoma ule mpango wa maendeleo ya elimu umetoa makadirio ya fedha zinazohitajika ambazo zinatakiwa ziwekezwe, na ukiangalia kiwango ambacho kimependekezwa kwenye ule mkakati inakaribia kati ya asilimia 17 mpaka 18 ya fedha ambayo inatakiwa iwekezwe. Unafikiri kama tukiuisha ule mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu kwa kiwango, kwa makadirio ambayo yamewekwa kwenye ule mpango, kiwango cha fedha hicho ambacho kinawekezwa kinaweza kuwa ni sahihi kabisa katika.